وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. نعم.
Tuanza kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tukizitaka ziada rehma na amani zimwendee mwombezi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na wote ambao watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya malipo. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kutoka katika kundi la watu hao, Allahumma amin.
نستعين بالله عز وجل، ومعنا فقه المعاملات اللي هو متعلق بالبيع، نقرر بعض الأحكام إن شاء الله تعالى.
Ambia tutamtaka Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba yeye msaada kwa kuanza darasa letu la siku hii ya leo, ambapo kwamba tunasoma kitabu Fiqhul Muamalat, kitabu ambacho kinaambatana na mambo ya kimuamala, hasatan katika mlango wa masala ya biashara.
ومن بلوغ المرام لابن حجر رحمه الله تعالى نستمر إن شاء الله ونذكر ما تيسر. بسم الله.
Bado tukiwa katika kitabu ambacho tulichonacho ambacho ni kitabu Bulughul Maram, taendelea katika kusoma yale ambayo Allah atakayotuwezesha kwayo katika darasa letu la siku hii ya leo.
وقبل أن نبدأ إن شاء الله نذكر بعض المسائل التي مر معنا بالأمس إن شاء الله.
Kabla ya kuanza au kuendelea darasa la siku ya leo, tutaanza kwanza tupitie yale ambayo tuliyosoma katika siku ya jana.
طيب، المسألة الأولى على ما أذكر في الحديث السادس في الترتيب تقريبا،
Yani hadithi ya sita au hadithi ambayo tulizokuwa nazo jana, tunaanza kwanza na masala ya kwanza ambayo tuliyopata kuweza kuisoma kwa siku ya jana.
النبي عليه الصلاة والسلام منع ما يسمى هناك معاملة اللي هو قضية الدبر، هذه ممنوعة شرعا في المعاملة بين الناس.
Katika hukumu ya kwanza tuliyozisoma, yale ambayo yanaambatana na mtu kuuza ama na kununua ni yale ambayo ya mtu kumuweka mtumwa wake kwamba huyu atakuwa ni huru pindi ambapo atakapokuwa ni mwenye kufariki. Tukasoma tukakuta kwamba Mtume alituonya jambo kama hili.
المسألة الثانية على ما أذكر، إذا وقع هذا يباع هذا العبد لصالح الورث أو الوارثين.
Tukawa tumesoma tukapata kuona kwamba hukumu ambayo tuliipata, endapo hili litakuja kutokea, basi mwenye kulitekeleza hili ni kwamba yule mtumwa ambaye aliyewacha wa huru kutokamana na kufariki kwa mtawaliwa wake ambaye ndiye bosi wake, basi yule atakuwa ni mwenye kuuzwa.
القضية الثالثة أو المسألة الثالثة، إذا وقعت ميتة من الميتة سقطت في طعام أو في شراب، ينظر في هذا الطعام وكيف نحكم عليه، مر معنا إن كان جامدا أو مائعا.
Tukawa tumesoma katika masala nyingine katika hadithi, hukumu nyingine inayofuata ni masala pindi ambapo mzoga au nyamafu itakapokuwa ni yenye kuanguka katika maji au katika maziwa. Twatazama ili kuyahukumia haya maziwa ama haya maji. Je, ni ya mgando? Ikiwa kwamba ni ya mgando, basi twamuondoa yule mzoga ama yule nyamafu ama yule panya, sawa, twamuondoa, kisha tunasafisha kando za yule panya ambaye alifariki ndani ya yale maziwa, ndani ya yale ya maji. Lakini ikiwa kwamba itakuwa si hivyo, basi itakuwa ni aje? Itakuwa ni mambo ya maji, yani sio maziwa tena ile ya mgando, ni maziwa ya maji. Hayo tunayatupa yote kwa ujumla.
المسألة الرابعة فيما يتعلق بتجارة الحرة أو القطط أو القطة، نهى شرعنا أن يتاجر الإنسان في القطط، لا يبيع قطة ولا يشتريها.
Vile vile masala mengine tukayasoma ni masala ya mtu kufanya biashara ya kuuza paka. Je, inajuzu mtu kufanya biashara ya kuuza ama kununua paka? Tukapata kubainikiwa kwamba haijuzu, na alituonya kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba asiuzi wala asinunui mtu paka.
خامسا، أي شرط، البيع فيها شروط، لكن أي شرط خالف الشرع هذا الشرط باطل وإن كان مئة شرط.
Tukasoma na kuona kwamba katika hukumu tulipata kwamba katika biashara, asili ya biashara lazima kuna sharti zinazopatikana, lakini endapo kwamba sharti hii itapatikana katika hii biashara ni sharti ambayo itakayokhalifu maamrisho ya Allah na makatazo yake, sawa, na ikaja kuhalalisha iliyokuwa la haramu, basi sharti itakuwa ni batil, walau kwamba zitakuwa ni sharti 100.
سادسا، مما مر معنا في حالة الولاء، إذا حصل الولاء يكون الولاء لي لمن أعتق، هذا شرعا هكذا، إنما الولاء لمن أعتق وأكد النبي صلى الله عليه وسلم هذا المبدأ.
أعتق. Vile vile tukawa tumepata kusoma kuhusiana na masala mengine yanayofuata, masala ya mtu kutoa pesa yake kumnunua mtumwa na kumwacha huru. Baada ya kumwacha huru, huyu anakuwa ameenda inaitwa ambayo ni alwala. Haya tukawa tumefafanua kwa urefu katika siku ya jana, tukasema kwamba yule ambaye atakayemwacha mtu huru kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu ndio mwenye haki ya kuweza kumrithi mtu kama huyu.
سابعا مر معنا قضية التعاون على فك ودفع الديون. بريرة حينما أرادت أن تكاتب من أهلها على أن تكون حرة، استشارت عائشة رضي الله عنها حتى فأعينيني، هكذا طلبت المعاونة. فالمعاونة والمساعدة في بما بيننا من ضمن المعاملات اللي يعني في شخص عنده ديون، عنده مشكلة، الناس يتعاونوا معه في فك هذا الإشكال أو حل هذا الإشكال.
Hivyo basi tukawa tumesoma kadhalika kuhusiana na masala mengine, masala ya watu kusaidizana katika kulipa kwa mtu deni, kama tulivyoona katika kisa cha Barira pamoja na Aisha. Barira alikuja kwa Aisha anamtaka aweze kumsaidia kulipa deni lake. Hivyo tukawa tumeona kwamba sheria inatuitia sote kunako kusaidizana. Endapo mtu atakuwa ni mwenye kuhitaji usaidizi wa kulipa deni, basi tusaidizane katika hali kama hiyo.
ثامنا مر معنا جواز المكاتبة. المكاتبة لو أن هناك عبدا مملوكا عند سيده وأراد أن يكون حرا، يجوز أن يكاتب سيده على مكاتبة، سواء كان على ذهب أو على سيارة، على عمل يعمل، في النهاية في مكاتبة. ورد ذلك في سورة النور من آية القرآن الكريم.
Ikawa tumesoma vile vile miongoni katika hukumu tulizosoma, endapo mtu atakuwa na mtumwa wake na huyo mtumwa akataka kuwa huru, inajuzu yeye aandikiane mkataba pamoja na mtawali wake ambaye ndiye bosi wake kwa muda kadhaa au kwa kiwango kadhaa au kwa kazi kadhaa, ili aweze kumwacha huru. Na pindi ambapo atakapotimiza ile kazi, basi huyu mtumwa anakuwa nini? Anakuwa yupo huru.
تاسعا ورد الخلاف في بيع أمهات الأولاد، تذكر؟
Naam.
أمهات الأولاد ورد فيها الخلاف، يعني هل يجوز أو لا يجوز، لكن لعله يجوز في نهاية مع آخر ما أقره النبي صلى الله عليه وسلم بيع أمهات شنو؟ أمهات الأولاد.
Tukawa tumesoma masala mengine katika siku ya jana, masala yanayoambatana. Je, inajuzu mtu kuweza kumuuza? Inajuzu mtu kuweza kumuuza nani? Kumuuza kijakazi ambaye aliyemzalia bosi wake, ambaye anakuwa ni mama wa mtoto wake huyu. Sawa, inajuzu ima haijuzu? Tukaona kwamba kuna utofauti, lakini mwisho tukaja kuona sawa na hadithi ya Mtume kwamba inajuzu, endapo kwamba hadithi iliyosoma nyingine ya Umar inaonyesha kwamba haijuzu, lakini wanazuoni wana taujihati ambazo walizoelekeza katika hali kama hiyo.
طيب، كذلك من المسائل مر معنا لعله عاشرا، مش كده؟ يمنع بيع فضل الماء.
Vile vile tukawa tumesoma katika hadithi zilizopita, tukasoma kwamba haijuzu mtu kufanya nini? Kuuza maji ambayo yaliyozidi kunako mahitaji yake yeye. Tukatoa mfano maji ya mto. Maji haya sio maji milki ya mtu yeyote, sawa? Na maji ya kusudia sio maji ya milki ya mtu, la, bali ni maji ambayo hayana mwenye kuyamiliki. Chukua kadri uwezavyo, baadaye ya kubaki acha, wala haya kuzidi kadri ya haja yako, hauna ruhusa wewe kuweza kuyauza.
كذلك 11 يمنع ماذا؟ بيع عسب الفحل أو ما يسمى بضراب الفحل في الروايات الموجودة.
Vile vile tukasoma kuhusiana na masala, je, inajuzu mtu akiwa na mnyama wake kuweza kuuza mania huyu mnyama kwa mnyama mwingine? Mtu akaja akamwambia nataka ninunue mbuzi wako au kondoo wako kwa minajili huyu aende kufanya ni kukutana na kondoo wangu wa kike ili kondoo aweze kuzaa. Bimaana hajamuuza yule mbuzi, ameuza mania yule mbuzi. Kasema hili jambo alijuzu, Mtume alilikataza.
الثاني عشر ختمنا به على ما أذكر، يمنع شرعا بيع إيه؟ حبل الحبلة، مش كده؟ حبل أيوة، اللي هو كان بيع بتاعه ماذا؟ أهل الجاهلية، منع ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Katika hadithi ya mwisho tuliisoma na tukafasiri kwamba ina maana mbili au tofauti mbele ya wanazuoni, lakini miongoni katika maana hizo ni kwamba hadithi hii inatubainishia kwamba haijuzu kwa mtu kuweza kuuza kitu ambacho kilichomo ndani ya tumbo. Yani mathalan unaenda mtu hii ng'ombe ina mimba, sawa, hii ng'ombe ina mimba, kisha ukaenda ukamwambia wanataka niuze kilichomo ndani ya tumbo la hii nini ya hii ng'ombe yako, haijuzu. Kwa sababu gani?
Hii hapa kuna udanganyifu ndani yake, haujui kwamba huyu atakayezaa au huyu nyama atakayezaliwa atakuwa iko hai, atakuwa salama, hilo lote halijulikani.
هذه 12 مسألة.
Hii ni masala 12 miongoni katika masala ambayo tulizipata katika siku ya jana.
طيب نبدأ اليوم إن شاء الله.
Tuanza leo katika kuendeleza darasa letu na hadithi ambapo tumefikia.
أولى الأحاديث حديث ابن عمر، قالوا عنه ابن عمر يعني رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الولاء وعن هبته، هكذا؟ عن بيع الولاء وعن هبته. الولاء الذي مر معنا تذكر؟ الولاء هذا لا يباع ولا يوهب، يوهب يعني لا يبقى زوادي هدية كذا، الاثنين لا يمكن.
Zawadi,
أنت الآن أعتقت فلان، أعتقته إلى هنا ممتاز، أصبح الولاء لمن؟ لك أنت. عبد الرشيد مات، خلاص انتهى الأمور، واضح؟ هذا الذي أنت أعتقته لا تبيعه ولا يمكن شنو؟ ولا تهبه للشخص، كل هذا لا يمكن.
Hibatu. Tayeb. Hadithi ambayo tulionayo ya kwanza inaendelea sasa kwa wa anhu, yani inaendeleza hadithi zile za kabla kule, inatoka kwa Ibn Umar, ni hadithi ya 16 sawa na idadi ya hadithi ambazo tushazisoma. Kutoka kwa wake Ibn Umar asema kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza an bai'il wala, mtu kuweza kuuza alwala, yani yule ambaye aliyemwacha mtu huru sawa kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukimwacha mtu huru kisha ukafariki, huyu haijuzu mtu kuja kumuuzisha, bi maana ashakuwa nini? Ule utumwa ashauaga, ashaachana nao. Wa an hibati, vile vile haijuzu kwa mtu kuweza kumtoa zawadi, ambia kwamba umekufa, haya huyu amebakia acha huru, basi tunamtoa zawadi kwa mtu la, bi maana huyu anakuwa ni huru, anaenda akaishi katika maisha yake gisi alivyopangiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
الذين يكتبون هنا مسألتان:
Ambao wanaandika faida hapa, tuna faida masala mbili tunazozipata.
حرام شرعا بيع الولاء، ثانيا حرام شرعا هبة الولاء.
Masala mbili. Masala ya kwanza ni haramu kisheria mtu kufanya nini? Kumuuza yule ambaye aliyemwacha huru kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, alwala. Na masala ya pili ni haramu kisheria mtu kumzawadia yule ambaye aliyemwacha huru kwa ajili yake Allah, kumtoa zawadi yule aliyemwacha huru kwa ajili ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
الحديث الثاني
Hadithi ya pili inayofuata,
عن أبو هريرة رضي الله عنه قال نهى رسول الله، هذه كلها بيوع ممنوع الآن، ها؟
yani
نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع الحصاة وعن بيع الغرر، رواه مسلم.
Musa.
بيع الحصاة هنا برضو مسألتان الآن، من نهى عنه شرع.
Naam.
بيع الحصاة، قالوا الحصاة، الحصى هذه، الحصى، الحصى هذه، أيوة.
معروف معروف.
إما الحصى هذا يعني مثلا يمكن تجدعه كده محل ما سقط كده، يرمي كده محل.
يرمي محل
والغرر ده اللي هو اللي بيسموه الخداع، الخداع.
الجهل، الخداع أو الجهل.
الغرر هذا يصير في جهالة، لكن أصلا يخدع كده، أحيانا يكون في خدعة كده، هو الجهالة نفسه.
Hadithi ya inayofuata ni hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu ambayo ni hadithi ya 17. Alisema alikataza naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikataza Mtume sallallahu alaihi wasallama an bai'il hasati, kunako biashara nini? Alhasati. Alhasati maana yake nini? Ni mawe, sawa? Mawe, sawa. Lakini maana yake haya maneno maana yake nini? Maana yake ili uelewe sawa sawa ni hivi: kana katika hizo zama za ujinga, yani zama za ujahilia, na hata huenda kwa hizi zama zika haya mambo yakapatikana. Yani mtu anashika jiwe, anaambia chukua hili jiwe, ana biashara zake pale, mathalan ana parsela yake anataka kuiuza, kisha anaambia hivi, haya tutakubaliana, shika hili jiwe ulirushe mahala ambapo litakapofikia ndipo ambapo nitakapokuwa nimekuuzia. Mathalan kama ni parsela, nitakuwa nimekuuzia hiyo parsela. Lakini hapa kabla kurusha kuna pesa ambapo nini wamekubaliana kabla, umeelewa sawa sawa? Kuna pesa ambayo wanakuwa wamekubaliana. Mathalan sasa hii parsela nainunua ngapi? Nataka nikuuzie parsela kwa ngapi? Kwa milioni 5. Lakini ambia hii parsela, chukua hili jiwe, rusha hili jiwe, ambapo utakapofikia ndipo ambapo utakaponipa hizo milioni 5. Hapa pana mambo mawili, ima hili jiwe lende sehemu ambayo si kubwa, ambayo hailingani na ile bei ya milioni 5, au lile jiwe mtu ana shabaha ndefu likaenda zaidi kuliko nini ile sehemu ambapo inazidia ile pesa. Umeelewa? Huyo mfano umeeleweka sawa sawa. Mfano mwingine, mtu anakuja dukani anambia mimi nataka ninunue nguo kwako. Sawa, ni mchuuzaji wa nguo, nataka ninunue nguo katika hili duka, sawa.
Ana nguo nyingi tofauti, na hizi nguo zina bei tofauti. Hii ni 10,000, 5,000, elfu ngapi. Kisha naambia hivi, shika hili jiwe, rusha mahala ambapo hili jiwe litaangukia kwenye ile nguo ndio ambayo utanipa. Mathalan, kabla wamekubaliana nitakupa 10,000, sawa? Na nguo ziko pale zina bei tofauti, kuna nguo 5,000, nguo ya ngapi, mambo kama hayo. Kisha anashika ile jiwe anarusha, ima ili jiwe liangukie kwenye ile nguo ambayo ya bei ndogo au kwenye jiwe la bei, nguo ambayo ya bei kubwa. Falidhalika Mtume akakataza hii biashara. Kadhalika akasema wan bai'il gharar. Bai'il gharar ni bei, ni biashara ambayo yenye udanganyifu ndani yake, au kasema kwamba ni jahala au khidaa, sawa, udanganyifu ndani yake. Biashara yote ambayo mtu anafanya fanya udanganyifu kwa danganya danganya, hii ni biashara ambayo Mtume salama ameikataza, ni haramu.
فهذه معاملات في البيوع محرمة.
Ambia hizi biashara kama hizi ni haramu.
طيب، الحديث الثالث
Hadithi inayofuata hadithi ya 18.
عنه عن أبو هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من اشترى طعاما فلا يبيع حتى يكتاله، يقبضه يعني يمتلكه.
Naam.
أنت اشتريت طعام، صحيح؟
Naam.
اشتريت طعام، رز ولا مشير ولا محرقة، طعام.
طيب.
قبل أن تكتاله، يعني قبل يعني الكيل، يعني ما زال ما وزنه ولا شيء ولا رأيته ولا ما زال يعني ما استلمته، ما قبضته، ثم تبيعه، لا يمكن، هذا ممنوع.
توزنه. لا. Asema hadithi inayofuata ni hadithi wa anhu, yani kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza, qala, alisema hivi Mtume, man ishtara ta'ama, atakayenunua chakula, sawa, au atakaye uza chakula. Hapa mjini tunasemaga lugha yetu, atakayeuza chakula, sawa. Ukaenda dukani ukanunua chakula, ukauza chakula, fala yabi'uhu, Mtume anasema kwamba usiuzishi hicho chakula, au asiuzi hicho chakula hata yaktalu, hadi apime hicho chakula. Bimaana mathalan wewe umenunua chakula kwa mtu, sawa, hichi chakula mathalan ni mchele. Huu mchele ni kitu ambacho kinapimwa kwenye mzani. Usendi asa kwamba usendi ukachukua hichi kitu kisha ukakiuzisha kabla hujakipima, sawa. Usefa nini? Ukaenda ukakiuzisha kwa mtu mwingine. Bimaana wewe unaenda kuuzisha yale ambayo hauna nayo. Bimaana jambo la kwanza, nunua ule mchele, upime, umiliki, kisha fanya ndio na wewe uende ukauzishe kwa watu wengine.
طيب، هذه كم مسألة الآن؟
Ambaye inakuja masala ngapi tumesoma?
هذه الخامس.
Masala ya tano. Hadithi ya kwanza tumesoma masala mbili. Hadithi ya kufuata tumesoma masala mbili vile vile, sawa? Na hii hapa hadithi ya tatu masala moja.
طيب، الحديث الرابع
Naam, hadithi ya nne
عنه يعني عن أبو هريرة رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيعتين في بيعة هكذا.
bai'a.
وقع خلاف في ترجمة هذه بيعتين في شنو؟
Fi bai'a.
في بيعة. ترجم بمعنى بيعتين في بيعة، أي بيعتين في بيعة، يعني هي شيء واحد، هذا واحد، مثل البيع التقسيط اللي ذكرناه من قبل.
Aiywa.
يقول لك هذا القلم إذا تريده بالدين ب2000، إذا تريد الآن ناو ناو كده تعطينا فلوس ب1000، 2000 و هذا يسمى بيعتين في هذه صورة من الصور.
Bai'a. Sikilizeni sawa sawa. Hadithi ya Mtume hii imetoka, amepokea Abu Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallama alikataza an bai'ataini, kunako mtu kufanya biashara mbili katika biashara moja. Yani mtu kuuzisha kitu, yani kuzitekeleza biashara mbili kwenye jambo limoja. Akatoa mfano kalamu, mathalan mtu iko na kalamu yake, sawa, au iko na biashara yake yote ile, anakuja mtu kumuuzia hii biashara, ambaye sikiliza, hii bei yangu mimi ni hivi, ukileta cash unanipa 1000, sawa, kama ni deni utanipa 1500. Baadhi wanazuoni wakatafsiri kwamba hii mtu amefanya biashara mbili kwenye biashara moja, na Mtume amekataza jambo kama hili. Hii ni maana ambayo wakafasiri baadhi katika wanazuoni katika hadithi hii.
الصورة الثانية في تفسير بيعتين في بيعة.
Yani mfano mwingine wa pili, yani wengine wakafasiri maana bai'ataini, biashara mbili katika biashara moja, maana yake nini?
أقول لعبد الرشيد مثلا، أنا أبيعك هذا العبد، عندي عبد أبيعه لك بشرط أن تبيعني ماذا؟ الفرس الذي عندك مثلا.
Naam.
واضح؟ أنا سأبيع لك هذا العبد أو أبيع لك هذه البقرة، لكن أقول بشرط أن تبيع لي الشيء الفلاني كده.
هذه تسمى بيعتين في نحن الآن في بيعة واحدة لكن حصلت بيعتين الآن.
بيع. طيب, hali nyingine, picha ya pili, mfano mwingine ambao wakafasiri wanazuoni picha ya haya masala tunayoisoma. Je, ni aje? Wakasema hivi, ni mfano wewe una biashara yako, mathalan una gari yako, si ndio? Hii gari akaja mtu kuja kununulia hii gari yako, ukaambia, mkakubaliana bei, sawa, lakini ukaambia hivi, hii gari niko tayari kukuuzia nayo, yani nikupe uninunulie nayo kwa sharti. Sharti ipi? Kwa sharti wewe uniuzie na wewe nyumba yako, ndio, na mimi nikuuzie nini? Gari yangu. Umeeleweka sawa sawa? Bimaana biashara moja mtu anaitengenezea yako biashara nyingine ya pili. Mtu ambaye niko na hii simu yangu, nataka ununue simu yangu, kadha, pesa ni ngapi? 10,000, elfu ngapi? Sawa, tunaelewana. Lakini kwa sharti na wewe ile moto ya kwako uanze uniuzie na mimi nikununulie kwanza ile moto ya kwako. Umeeleweka sawa sawa? Hii ni maana nyingine ambayo wakafasiri kwa wanazuoni katika biashara hii.
قال ابن حجر رحمه الله: ولأبي داود، هكذا عندك؟ ولأبي داود: من باع بيعتين في بيعة فله أوكسهما أو الربا.
Naam.
واضح؟ أوكسهما قيل هي الصورة الثانية هذا. يعني مرة ما نتذكر المماكسة. المماكسة.
صح.
نحن الآن نتناقش، إما اتفقنا وتم البيع وإما وقعنا في الربا. يعني تذكر كما قلنا، يعني قال هذا القلم إذا لأجل ب2000، وإذا الآن بكم؟
طيب.
ب1000. هذه مماكسة الآن. مع هذه المجادلة نتفق على واحد، إما لأجل أو للآن، ما نترك الأمور. إذا تركنا هكذا وقعنا في الربا. هذه اسمها مماكسة. 1000، 2000، 500.
طيب. Tunarejea sasa kwenye picha yetu ile ambayo tumesema kwamba mtu anakuja akamwambia kuna biashara yako, hii biashara yangu mimi ni hivi, naiuza, niko tayari, sawa. Ukinipa cash nakupa kwa 10,000. Ikiwa kwamba ni deni utanipa kwa ngapi? Kwa 12,000. Inaweka sawa sawa. Tayeb. Katika hadithi hii inaendelea, tukasema kwamba hii picha watu yani kwamba watakubaliana hivi, ima kwamba hili au hili, wakakubaliana wakaenda hivyo hivyo, bana watakuwa wamefanya makosa. Tayeb, ili mtu atoke kwenye makosa ni yapi katika hali kama hii? Ndio akaendelea katika hadithi ambayo yani riwaya kwa Abi Daud anasema kwamba man baa bai'ataini, yule ambaye atakayeuza, sawa, biashara yake akaiuza kwenye biashara mara mbili, sawa, aina mbili, kama sio afanya nini, yule ambaye yuko na simu yake, hii simu kwa cash unanipa ngapi? 100,000. Ikiwa kwamba ni deni utanipa kwa 100,000 elfu ngapi? Na 20,000, sawa. Wanakuja hapa ili watoke kwenye matatizo ni lipi? Falahu au kasuhuma, ni hawa waanze kupatana bei. Wewe utanipa ngapi? Acha, hatutaki bibi ya bei, tunachagua kitu kimoja. Acha mimi nitakupa tu hizo 120,000. Tunakubaliana, tunakubaliana. Sio kwamba unaona ukinipa makashi ni hivyo. Hapana, chagua kitu kimoja kati ya haya mawili, sawa. Ukishachagua hivi mkakubaliana bei, mkakubaliana, tayari mnajengea hapo makubaliano katika hiyo biashara yenu. Lakini ikiwa kwamba utakataa ukasema kwamba baadaye kuja akuzidishie kwa pesa, basi Mtume anasema kwamba au riba, ni baina mawili, ima ufanye riba au mpishane, yani yale mapatano yawepo baina yenu nyewe wawili. Imeeleweka sawa sawa?
وضح الصورة الآن؟
Yani picha imeeleweka sawa sawa? Yani biashara mbili kunako biashara moja. Ima mkubaliane kitu kimoja kwamba ya bei tumekubaliana ni hakuna kuzidishiana, sawa. Kwamba mtataka baadaye utanizidishia, hii inakuwa ni nini? Ni riba.
طيب، المسألة كم؟
Hii ni masala ngapi tunaisoma?
السابعة، آية الثامنة. لما الآن نرسل المسألة الثامنة إن شاء الله.
طيب.
طيب، قال عن عمرو بن شعيب، هكذا عندكم؟ عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. هنا أربع صور ممنوعة.
Hadithi hii imetoka kwa Amr ibn Shuaib radhiyallahu anhu, kutoka kwa baba yake, kutoka kwa babu yake radhiyallahu anhum jami'an. Alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii hadithi tanabahi iko na masala manne au aina nne za biashara ambazo ni haramu.
أولاها قال: لا يحل سلف وبيع. سلف وبيع، سلف معروف يعني سلفية هذه.
نحن نسميه في البيوع في ما يسمى ببيع الكسر. في بيع يسمى بيع الكسر. أنا آتي إليك، أنت تاجر الجوال هذا.
طيب.
تبيع التلفونات هذا. أنا لا أريد تلفون، لا أريد تلفون، أريد فلوس، فلوس كاش.
تلفون،
واضح؟ أقول لك يا أخي بكم التلفون هذا؟ تقول التلفون هذا مثلا ب200,000. واضح؟
طيب.
أنا أشتري بدين، أشتري ب200,000 بدين. ثم أبيعه له هو، أبيعه له هو، أبيع لك ب180 أو 150.
صاحب
التلفون الآن موجود وأنا أخذت كم؟ أخذت 150 وذهبت، وأنت تريد مني كم؟
200.
200.
إيه.
شوف، سلف وبيع. ما يأتي؟
بيع العينة يعني.
ممكن تقولها قريب منها كده.
طيب.
قريب منها، لكن نسميه الكسر. فهم؟
أو يعطيه مقدم قبل ما يأتي ببضاعة.
سلف وبيع لا.
يدخل؟
لا، ياخذ قبل أن تأتي البضاعة؟
إيه. لا لا، يدفع المال. أدفع المال قبل البضاعة.
البضاعة هو رآه ولا ما رآه؟
ما رآه هذا أصلا.
ما رأى شيء؟
إيه. مثلا نقول ستأتي في بضاعة، يدفع له مقدم
ويتم البيع.
ويتم البيع.
كده يمكن.
إيه.
كده يمكن.
إيه.
مع أنه هنا الآن في غرر وفي جهالة، في مشاكل.
إيه. Haya, hali ya kwanza anasema kwamba la yahillu salafun wa bay'un.
بس ينتبه شوية ما يضل الطريق.
Leo ni kisawasawa hadithi hii. As-salaf yati maana al-qabd. La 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 Salaf As-salaf ni maana yake ni deni, sawa?
سلف سلف. دين دين أو قرض.
Nasikia maana yake nini? Ni deni. Sawa. Tayib.
لكن هذا بالترجمة ليس في اللغة العربية. واضح؟
Sawa.
سلف أو سلم بمعنى
Salaf ambayo ni waliotangulia, sawa?
بس.
Ina maana ndefu. Deni ima uite salaf au dain au uite nini?
سلف سلف سلم.
La la.
قريب منها السلم هذا.
Ha?
بيع.
Ya salam Au qard.
أو قرض.
Yote ni katika mufradati ya nani, neno limoja. Tayib, maana yake hapa nini? La yahillu salafun wa bay. Picha hii maana yake tuielewe sawa sawa. Mfano Sheikh Akram hapa ana biashara yake. Unasikia? Ana biashara, anauza ni anauza simu. Nakuja kwa Sheikh Akram naambia, "Bwana, mimi nataka kuja kununua. Lakini malengo yangu mimi makubwa sitaki ile simu yake. Nataka nini? Pesa." Unaelewa sawa sawa? Nataka pesa, sina lakini pesa. Nataka nipate pesa katika hii biashara. Anakuja, hii simu nauza ngapi? Ah, simu yangu hii nainunua franga, naiuza franga 20,000. Tayib. Anafahamu sawa. Lakini hii simu nainunua kwako kwa ngapi? Kwa deni. La franga ngapi? 20,000. Lakini huyu jamaa kwa kuwa ana mimi hapa nahitajia nini? Pesa niweze kuzipata. Naambia sasa mimi hii simu tayari nishakubali, nishanunua kwako ngapi? 20,000. Ni nini? Deni. Hajampa hata 10. Ambaye basi hii simu naiuzisha kwako 18,000. Unaelewa sawa sawa? Naisha ngapi? 18,000. Huyu Sheikh Akram anafanya ananipa ngapi? 18,000. Kisha mimi nabaki na deni la ngapi kwake? 20,000. Bado sijamlipa chochote kile. Umeelewa sawa sawa? Tunarudi tena hivyo. Tayib. Mimi na simu. Sheikh Akram hapa na nini? Ni muuza simu, si ndio? Aya, Sheikh Akram, simu nauza ngapi? 20,000. Sawa. Mimi nakuja, malengo yangu sio kununua simu. Eleweni. Malengo sio ni nini? Ninunue simu. Nachohitajia ni kitu gani? Nahitajia nipate pesa. Hizi pesa nitazipata kwenye njia gani? Naambia sasa Sheikh Akram, hii simu 20,000 lakini nataka niichukue kwako kwa nini? Kwa deni. Ndiyo, niko tayari. Aya,
انتهى البيع وعملنا عقد دين.
Yani tukaandikiana tayari, ewa mimi simu yangu nauzisha kwa Abdurashidi franga 20,000, lakini pesa ni nini? Deni. Umeeleweka sawa sawa? Huyu Abdurashidi ana deni la ngapi? 20,000, si ndio? Kisha mimi simu anayemiliki atakuwa nani? Yeye mwenye biashara au mimi ambaye ameshainipa? Ni mimi, si ndio? Bimaana mimi nadaiwa franga 20,000, lakini simu mwenye kuimiliki ni mimi, ananipa simu. Lakini mimi nakumbuka lengo langu, sihitaji mimi kubaki na simu, nataka nibaki na nini? Nipate pesa. Nashika ile simu, ambia Sheikh Akram, ninunulie hii simu. Bimaana tayari ashanipa mzigo wangu. Naambia ule mzigo wangu sasa mimi nataka niuzishe ngapi? Nauzisha franga 18,000. Sheikh Akram ananipa zile franga 18,000. Sawa? Mimi nakuwa nipata ngapi? 18,000. Sheikh Akram ananidai ma hanidai? Ngapi? Imeeleweka sawa sawa? Hii biashara ni haramu.
Hii biashara nini? Ni haramu. Imeeleweka sawa sawa?
لكن حتى يكون حلال.
Tayib.
لحظة قبل السؤال، أنا مسجل بعدين عشان التسجيل بس.
Subiri. Haya, Sheikh anasema hivi, lini sasa ili tufanye vipi hii biashara iwe muhalali? Tayib.
ذهبت للتاجر
Haya, umeenda kwa yule mfanyabiashara,
عنده الأسمنت.
mathalani anauza sima.
طيب أشتري منه مثلا 2 طن
Mathalan naenda, wewe unauza sima, nataka nichukue kwako toni 2
مثلا ب50 مليون.
kwa milioni 50.
تم البيع.
Tayari
الآن كتبنا إيصال ب200 ب50 مليون.
biduni dafa.
أيوة ما دين.
Unasikia? Mimi naenda kununua sima toni ngapi? 2. Pesa ngapi? Milioni 50. Lakini hapa bidi uzingatie, sikulipa chochote, nanunua kwa deni. Naweka sawa sawa, nanunua kwa nini? Kwa deni. Yule akaniandikia nini? Faktiri ya kwamba huyu amechukua deni kwangu sima ya toni 2.
والإسمنت في الاستوك.
Lakini ile sima sikuichukua, inabaki wapi? Mstoki yake.
ثم أقول له اشتري مني هذا الأسمنت لنفس الشخص
Kisha naambia yule yule mwenye duka, ambaye bana, hii sima nataka uninunulie nayo.
مثلا ب40 مليون.
Nataka uninunulie kwa milioni 40.
أستلم 40 مليون
Haya, kisha nachukua zile milioni ngapi? 40.
وأذهب.
Naenda zangu.
هو يريد مني كم؟
Haya, yule mwenye sima hata kwangu nitampa ngapi?
50 مليون. هذه الصورة بتجوز شرعا؟
Haya, hii picha umeelewa sawa sawa? Yani mimi nikafanya uzisha kwake kwa bei kubwa au ndogo, sawa? Je, hii inajuzu haijuzu? Aha.
ما بجوز، في أكل أموال الناس بالباطل. الأكل هذا مقابل ما يجوز، في استغلال لحاجة الإنسان.
Yani huyu jamaa amefanya ujanja, amekula mali za watu kwa batil. Shasikia. Yani huyu anatumia biashara za watu kufanya ujanja ili apate pesa.
لكن لو أخذ الأسمنت من هذا الشخص
Tayib, mfano huyu aya akachukua ile sima kwa yule mwenye ile duka.
وذهب وباعه لشخص آخر
Akachukua ile sima akaenda kuiuzisha kwa mtu mwingine.
كده يجوز.
Hapo inajuzu.
واضح؟
Umeelewa sasa? Tunarudia kwa ile mfano wa Sheikh Akram. Sawa? Nimechukua simu kwa Sheikh Akram, sawa? Mwanzo ile hali ya mwanzo Sheikh Akram ananidai ma hanidai? Ananidai. Lakini sio mimi niuzishe tena kwa Sheikh Akram, sawa? Ibaki mimi nachukua ile simu naenda kuiuzisha kwa mtu mwingine, kisha zile pesa nakuja namlipa nani? Sheikh Akram.
ليس في نفس المكان.
Lakini sio kwa ile sehemu ile ile moja. Imeeleweka sawa sawa?
لا يحل سلف وبيع.
Haya, ndio Mtume anasema kwamba haijuzu deni pamoja nini na biashara. Kwa ule mfano umepigia pale, sawa?
قال المسألة الثانية في الحديث
Hadithi inaendelea.
قال ولا شرطان في بيع، ولا شرطان في بيع، يعني شرطان أحيانا يقول لك يا أسمع، أنا ببيعك هذا التلفون لكن دي شرطين، لا تبيعه ولا تهدي لشخص.
Naam.
واضح كده؟ شرطان في بيع، هذا ما بيجوز، اتركه.
Inakaa sharti wahid.
شرط واحد فيه برضه عندنا شرط مخالف للشرع ما يجوز.
Haya, sikiliza. Hukumu ya pili tunayoisoma, Mtume asema katika hadithi ya kwamba wala shartani fi bay', wala haijuzu mtu kuweka sharti mbili katika biashara moja. Aya, mfano ni vipi? Hii ni simu. Aya, unakuja kwangu dukani. Hii simu hii ni ya nani? Ni wewe mwenye duka. Aya, nataka ninunue hii simu. Aya, nampa pesa faranga ngapi? 20,000. Mwenye duka anakupa simu. Kisha anakuambia hivi, lakini kwa sharti, na sharti hizi mbili. Sharti ya kwanza, hii simu usimzawadiaji mtu hata mmoja. Sharti ya kwanza. Sharti ya pili, hii simu usifanye nini? Mathalan usije ukaiacha sehemu yoyote ile. Ameweka sharti ngapi? Sharti mbili. Sharti mbili katika biashara moja ifanye nini? Haijuzu.
واضح هذا؟
Imeeleweka sawa sawa?
ارجع.
Tayeb.
شرطان في بيع.
Sharti mbili katika biashara moja. Mfano Sheikh Ishaq pale ni mfanya biashara, anauza kalamu za kuandikia, sawa, hizi stilo. Na kuja anataka kununua kwako stilo, nampa pesa ni ngapi? Haya 500, nikampa 500. Lakini yule mwenye biashara akaniambia hivi, kwa sharti hii stilo usiendagi kuiandikisha kwenye masomo haya na haya, labda kule wameshwanaga na yule mwenye yale masomo, sawa. Mfano huyo au tuchukulie mfano ambao ni mwepesi sana.
Mtu akamuuzia mwenzie parsela ambao utaeleweka, lakini huyu mtu anajua kwamba huyu fulani ambaye kuja kumnunulia hii parsela ni rafiki ya adui yake, si ndio? Ni rafiki ya nani? Ya adui yake. Akaambia sasa, hii parsela na sharti ya kwanza na kunuuzia ndiyo pesa yeye chukua, lakini kwa sharti hii parsela yangu kukupa asiishi humu fulani. Kwa sababu gani? Ni adui yake. Hii ni sharti ya ngapi? Ya kwanza. Sharti ya pili, usijaji ukakata huyu mti wangu katika huyu upango. Ni sharti ngapi? Mbili. Sharti mbili katika biashara moja haijuzu.
الثالث،
Jambo la tatu au yani hukumu ya tatu katika hadithi hii.
أيوة هي أربعة قلنا كلها ممنوعة.
Yani hii hadithi imepeleka mambo manne, aina nne za biashara ambazo ni makosa.
ولا بيع، قال ولا ربح ما لم يضمن، أي هذا الربح لا يجوز، ما مضمون يعني. إيش ما مضمون؟ ما في ضمان، شيء ما مضمون، واضح؟ أين الضمان؟ ما في ضمان.
طيب.
الأشياء الغير مضمونة يعني لازم يكون في ضمان، شيء مضمون معروف يعني.
Yani vile vile sasa kwamba wala biashara nyingine ya tatu ni biashara ambayo ni makosa, biashara ambayo mtu anapata faida lakini biashara sio ya garanti ndani yake. Ushasikia? Ni mathalan mtu ana biashara yake, anajua kama hii biashara ye mwenyewe anatambua kwamba hii biashara anytime ni biashara ambayo inayofanya nini, sio ya garanti. Sawa? Biashara ya garanti tunatambulika, kuna mambo ambayo yampa garanti, anajua kwamba kuna yani dhamana ndani yake, lakini hii sio ya garanti. Huyu mtu anajali kupata tu ile faida, lakini hana garanti yoyote. Mathalan, nakuja kununulia kwangu simu, hii simu anajua kama ni nini, ni simu ambayo imeshaharibika. Haya, ngapi? 150. Unampa 150. Amefaidika, itafaidika, amefaidika. Lakini anakuambia hivi, hii simu yangu hakuna cha garantia mimi na wewe. Umeenda tumemalizana, hakuna vya kutafutana tena. Umeelewa sawa sawa? Jamii inaeleweka? Wenye vitatokea utajijua. Bimaana huyu mtu vipi hii kitu kama ni kitu ambacho ni kimeharibika tayari mshaandikiana. Bimaana wewe unamdanganya mwenzio, hata kama ishaharibika umejificha kitu hautaki kumdhihirishia kwacho. Kwa hiyo usichukui faida katika kitu ambacho nini sio ya biashara ambayo haina garantia ya kwamba hii haijuzu ndani yake. Mbainishie, japokuwa hii simu umenunua ina dosari kadhaa hivi na hivi na hivi, aelewe. Sawa. Atakubali kununua, anunue. Asipokubali sio ufiche fiche, utakuwa umefanya nini? Umefanya makosa.
الصورة الرابعة والأخيرة في الحديث
Aya, aina ya mwisho, picha ya mwisho katika hadithi ama ambayo biashara ambayo ilikuwa ya haramu.
قوله صلى الله عليه وسلم: ولا بيع ما ليس عندك، وده واضح عدم الملكية يعني، بس ما ليس عندك.
Aya, hali ya nne au picha ya nne ya biashara ambayo ni makosa ni mtu kuuzisha kitu ambacho hana nacho. Kuuzisha kitu ambacho hana nacho. Unasikia? Yaani kitu hichi wewe haujakimiliki, sio cha kwako, kisha unaenda unakipangia bei unakiuzisha, baadaye unaenda unamletea mtu kitu cha ambacho sio cha kwako. Ili haijuzu.
طيب للتوضيح نذكر مثال للتوضيح.
Aya, anapiga mfano ili ieleweke sawa sawa.
أنا أبيع التلفونات هذه.
Mfano mimi ni mfanyabiashara na uzisha hizi simu hapa.
طيب في شخص جاء يريد تلفون مني، يشتري تلفون،
Akaja mtu ambaye ninataka ninunue bia hii simu kwako.
يريد تلفون اسمه كذا من نوع كذا.
Ataka simu ambayo yani mathalan tuchukue kwamba ni simu ya iPhone ya 7, iPhone ya 8 au ni Samsung kadha, yani akataja modele na marki ambayo anaitaka au na mwaka ambayo imetokea.
هذا التلفون أنا أعرفه
Ambaye mimi yani na hii simu nakutwa naijua
وعارف كم سعره،
na najua bei ya hii simu, lakini mimi hii simu sina nayo, sawa, au haipo katika duka langu,
لكن ما موجود عندي، لكن أعرف أين مكانه.
lakini najua kuna mtu fulani ambaye hii simu anayo.
المطلوب
Tayib, mimi kama mimi nifanye kitu gani?
هذا الشخص الذي جاء
Huyu ambaye amekuja, huyu mteja kununua kwangu,
لا يتم البيع والشراء بيني وبينه،
nisifanyi mkataba wa kuuza na kununua naye, maana aya nipe pesa, aya tumekubaliana, yeye utanipa hizi, mkataba usiwepo hapo wa kufanya biashara baina yako na yeye.
لأنه لا يملك.
Kwa kuwa sababu gani? Hichi kitu sio cha kwako, haukimiliki.
المطلوب
Aya, kinachotakiwa kwako ni kipi?
يقول انتظر،
Mwambia subiri.
يذهب هناك لصاحبه
Anaenda kwa yule ambaye mwenye ile duka ambaye ana ile simu anayeitafuta yule mteja, anaenda fabe, mimi nainunua hii simu hapa.
يشتري منه، ويمتلكه.
Kisha anaimiliki yeye.
ثم يأتي يبيع لهذا.
Anakuja anaiuzisha kwa yule ambaye anahitajia.
واضح هذه؟
Imeeleweka sawa sawa?
وإلا لا يجوز.
Kinyume na hapo haijuzu.
كثير من الناس يبيع شيء هو ما عنده.
Wengi katika watu wakuta anauzisha kitu hana nacho,
هو يعرف أين مكانه.
lakini anajua kwamba nitakipata sehemu fulani.
صحيح؟
Ni kweli au ni uongo?
Ni kweli.
طيب، لذلك نحن ذكرناها هكذا.
Kwa inaenda kuuzisha hii.
Ndio maana Shia na
Wanasema shazoea na wenye maduka. Wanasema nachukua hii.
Na hii inakuja kwa komisioneri. Kwa komisioneri wewe. Ukienda pale kubata, shehe unataka simu, njoo njoo. Wapi? Naijua ngapi? 120. Yeye kule dukani ni 50. Ushaona? Haya ni makosa. Wewe mpeleke pale, akikubaliana bei sawa, akupe chako, malizane sawa, khair.
طيب نمشي. الرواية الثانية لهذا الحديث
Tayeb, riwaya nyingine ya pili ya hadithi hii,
نهى عن بيع وشرط.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza mtu kununua kitu na kuwekea kwa sharti.
يرون
Mnapaona hapa? Wa akhrajahu fi ulumi alhadith min riwayati Abi Hanifa.
علوم الحديث من رواية أبي حنيفة عن عمرو بن مذكور بلفظ
Umeona? Qala bilafdhi naha an bai'in wa shartin wa min hadha alwajh.
هذا مثل لا شرطان في بيع يعني.
Yani hadithi inaendana sawa sawa na nini? Na hadithi umeweza kuisoma kwamba sharti mbili katika biashara moja. Tayeb, lakini huna ishkali.
أين؟
Tayeb, sikilizeni hapa, kuna inabidi muulize, sababu hadithi ukiacha hivyo hivyo itakuchanganya. Jana tumesoma hadithi ya Jabir alimwekea sharti Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi bil ams Jabir ishtarata an-nabi sallallahu alaihi wasallam.
أيوة.
Tayeb, alimwambia je Mtume, na kuuzia ngamia wangu kwa sharti anifikishie mizigo yangu wapi? Nyumbani. Tayeb, hapa tunasoma hadithi sasa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amekataza naha an bai'in wa shartin, amekataza kuuza na kununua kisha uweke na sharti juu yake. Tayeb, vipi hadithi ile na hii? Yaani kama vinatofautiana. Haya, tunamuuliza Sheikh.
الجواب عندي ولا عندهم هم؟
عندك.
عندي أنا؟ طيب، هنا ما يأتي حديثان في سنة النبي صلى الله عليه وسلم ظاهرهما، أنا أقول ظاهرهما التعارض.
Sikilizeni sasa faida hii. Pindi ambapo zinapokuja hadithi mbili kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizi hadithi unapozitazama uwinje wake unasema kwamba hizi zina mgongano ndani yake.
نحاول نجمع بينهما.
Aha, tunafanya aje sasa ili kutoa mgongano baina hizi hadithi? Tunachukua hizi hadithi hii na hii tunazikusanya kwa pamoja.
لو أمكن الجمع
Ikiwa kwamba tutaweza kuzikusanya hizi hadithi tukazijengea hukumu moja, inakuwa vizuri, na ndio linalohitakikana hilo.
هو المطلوب. مثلا انتبهوا معنا قليلا، الكلام خرج الآن.
Mfano, zingatieni kisawasawa, msiji, sababu hii ni faida kinyume na nje ya darasa kidogo.
طيب، قول النبي عليه الصلاة والسلام
Mtume sallama alisema katika swala, pindi ambapo mtakapokuja kuswali,
في الصلاة: إذا أتيتم الصلاة فلا تأتوها وأنتم تسعون،
msije kuswali hali ya kwamba mnaenda nini haraka haraka,
فعليكم السكينة والوقار،
basi njooni hali ya kwamba mna utulivu na unyenyekevu ndani yake.
فما أدركتم فصلوا
Yale ambayo mtakayodiriki katika swala swalini, na yale ambayo mtakayopitwa basi yatimizeni, yani kulipa.
وما فاتكم فأتموا. حضرت صلاة المغرب،
Mathalan, umekuja katika swala ya magharibi ukadiriki ile raka ya mwisho, yani ni raka ipi?
حضرت الركعة الأخيرة سرا،
Wanasoma kwa sauti au kwa siri? Kwa siri.
بقي كم؟ ركعتان.
Aya, imebaki kwako raka ngapi kuswali?
أقوم
Kisha utafanya unasimama unaswali.
بعد سلام الإمام،
Baada ya imamu kutoa salamu,
آتي بركعة جهرا
naleta rakaa ambayo utasoma kwa kutoa nini? Sauti.
وأجلس للتشهد،
Kisha naikaa, natoa nini? Tahiyatu.
ثم أقوم
Kisha nasimama tena,
آتي بركعة واحدة سرا.
nakuja na rakaa ya mwisho ambayo ni ya tatu, lakini sitotoa sauti, nitaisoma hali ya kufa nini? Nafisha sauti.
وضح؟
Inaeleweka sawa sawa?
أتم
Na yantoa sasa, timizeni.
صلاة العشاء،
Yani mfano swala al-isha.
أدركت ركعتين سرا،
Aya, ukadiriki rakaa mbili zile za mwisho ambazo mtu anasali bila kutoa sauti.
إذا سلم الإمام أقوم آتي بركعتين سرا.
Imamu akitoa salamu, mimi nitasimama nitasali rakaa zingine mbili. Je, hizi nitakazo swali nitatoa sauti ama sitotoa sauti? Ha?
سرا.
Tasali siri au nitatoa sauti? Mbona mnaogopa kusema siri au sauti? Au kwa sababu shehe amesema siri? Siri au totoa sauti.
4 ركعات كله سر الآن.
Yaani rakaa zote nne utakuwa umezisali, umetoa sauti au hukutoa sauti? Umesali zote kisiri, si ndio?
فأتموا، هذه رواية هكذا.
Yani hadithi yasema kwamba timizeni.
هذه في صحيح مسلم.
Yani katika Sahihi Muslim hadithi hizi.
ورد في السنن.
Sikiliza sasa, imepokelewa katika sunani, yani vitabu vingine ambavyo vya upokezi wa hadithi za Mtume sallam.
حديث آخر.
Hadithi nyingine yani yenye riwaya kama hii hii,
نفس هذه الرواية، لكن بدل أتموا
Aha. Badala ya Mtume salama, hii riwaya sasa kama nyingine, badala ya Mtume kusema kwamba au kupokeza kwamba timizeni, basi Mtume akasema kwamba lipeni, yani lipeni zile ambazo zimekupiteni.
أقضوا. أقضوا، فالذين قالوا بالقضاء،
Wanazuoni sasa wakasema wale ambao waliosema kwamba zile swala ambazo ni kulipa,
حضرت العشاء آخر اثنين سرا،
mathalan umediriki swala ya isha rakaa mbili za mwisho zile ambazo ni za siri,
أقوم آتي بركعتين جهرا.
zile rakaa mbili ambazo zimenipita za mwanzo nitafanya nini? Nitasimama nitaziswali, lakini nitatoa sauti.
الآن عندنا أقضوا أتموا.
Haya, unaona hali imetofautiana baina ya kutimiza na baina ya kulipa.
روايتان.
Umeona ni hadithi ngapi? Mbili, na zote ni hadithi za Mtume sallam.
نحاول نجمع بين الحديثين.
Tayib, hizi hadithi tutazikusanya vipi? Tutasema kwamba hizi hadithi zinagongana.
حينما تبحث في الشرع،
Pindi ambapo utakapokuwa ni mwenye kutafuta katika sheria, unasoma mafunzo ya sheria,
تجد كلمة أقضوا تأتي بمعنى الإتمام.
utatafuta utakuta kwamba neno hili aqdu ambalo Mtume alisema kwamba ili kulipa, inakuja vile vile katika sheria, inaweza kaja katika maana kwamba timizeni.
فيبقى المعنى واحد.
Hivyo basi maana inabaki ni maana hii moja tu peke yake.
أتم أقضوا،
Hivyo basi kutimiza na kulipa, na au ukasema kwamba lipeni na ikaja kwa maana vile vile timizeni.
وأقضوا أتموا. قال الله تعالى عن خلق السماوات والأرض
Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa kuumba kwake Allah subhanahu wa ta'ala mbingu na ardhi,
فقضاهن 7 سماوات في يومين.
kisha Allah subhanahu wa ta'ala akahukumia, yani kupangilia nini, yani mbingu na ardhi fi yaumain, katika siku mbili.
يوم قضاهن يعني أتمهن،
Yani akazitimiza mbingu saba na ardhi saba katika siku ngapi? Mbili.
قضاهن يعني أتمهن. ها؟ قال الله عز وجل
Allah subhanahu wa ta'ala asema
فإذا قضيتم مناسككم.
aya, anasema kwamba Allah ndani ya Qur'ani mtakapotimiza nini? Maana inafaa kule ukisoma Qur'an utasoma tafsiri, mtakapotimiza ibada yenu ya hija,
قضيتم يعني
yani kulipa au kutimiza, au utasema kulipa, yani mtakapomaliza ibada yenu ya hija katika swala ya siku ya Ijumaa, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya surati Ijumaa anasema kwamba pindi neno ametumia Allah subhanahu ndani ya Qur'an fa idha qudiyat, yani imekuja neno qudiya, lakini hapa maana yake hutosema kwamba mtakapolipa, la, bali mtakapotimiza sala yenu ya siku ya Ijumaa.
أتممتم الحج. في يوم الجمعة في سورة الجمعة فإذا قضيت الصلاة، يعني بمعنى إيه؟ تمت يعني هكذا.
Naam. Naam.
هاي فالجمع بين الأدلة.
Hivyo basi kukusanya hadithi ama dalili zote unaweza ukazikusanya na zikaja kwa maana ambayo ni nzuri.
فما في تعارض في الشرع.
Hivyo basi chukulia na uweke kiumakini kisawasawa. Mtu yoyote wa shubha wa bid'a wa aina yote akaja anasema kwamba hizi hadithi zina mgongano, unaonaje? Tambua kwamba hakunaga hadithi ambayo inayogongana na nyingine katika sheria.
قال الله تعالى
Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia mtume wake Muhammad sallama katika surati Al-Qasas,
للنبي صلى الله عليه وسلم في سورة القصص إنك لا تهدي من أحببت
ya hakika wewe Muhammadi hauwezi ukamuongoza unayemtaka,
ولكن الله يهدي من يشاء.
lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamuongoza amtakaye.
هذا واضح؟
Hii inaeleweka sawa sawa.
في سورة الشورى
Katika surati Shura, ya ndani ya hii Qur'an tunaisoma, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia mtume sallam,
في القرآن هذا، قال الله تعالى للنبي صلى الله عليه وسلم وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
na hakika wewe Muhammadi unaongoza watu kunako njia ambayo iliyonyooka.
هناك لا تهدي،
Unasikia aya ya kwanza tuliyosema semaje? Wewe Muhammad haumuongozi umtakaye. Na aya ya pili, Muhammad hakika wewe unaongoza watu kunako nini? Njia iliyonyooka. Aya vipi hizi aya? Qur'ani imejigonga yenyewe peke.
ما في خلاف،
Ha? Hakuna utofauti baina ya aya za Mwenyezi Mungu.
فالمعنى بس.
Aha, maana sasa itachambuliwa vipi?
هناك الهداية المنفية، هداية التوفيق حق رب العالمين،
Aya, uongofu unagawanyika aina mbili. Kuna uongofu ambao ni uongofu wa kuwezeshwa. Huyu ni yani uongofu wa taufiki ambao huu unatoa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
وهنا الهداية المثبتة هداية الإرشاد والبيان والتوضيح.
Hii aya ya pili ni uongofu mwingine ambao yani masala ya kiakida, hidaya nauani. Uongofu umegawanyika katika aina mbili. Kuna uongofu ambao huyu uongofu haupati mtu isipokuwa kwa taufiki ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uongofu wa pili ni uongofu wa kuelekeza, wa kubainisha, mtu unambainishia kitu anaongoka na anakifata. Lakini ule uongofu wa kuwafikishwa, anayewafikisha mtu ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala.
فمن يرد الله به خيرا
Hivyo basi anayetakiwa kheri na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala humfahamisha na kumpa ufahamu wa kuitambua dini yake.
يفقهه في الدين. مسألتنا هنا.
Tayeb, tunakuja kwenye hadithi zetu hapa.
قبل النبي صلى الله عليه وسلم شرط من جابر.
Mtume sallallahu alikubali sharti kwa nani? Kwa Jabir.
وهنا نهى عن بيع وشرط.
Lakini hapa hadithi ni sasa kwamba Mtume alikataza kufanya biashara na kuweka sharti.
يبقى المعنى.
Maana sasa ni ipi kwenye hii hadithi?
نهى صلى الله عليه وسلم عن بيع وشرط مخالف للشرع.
Aha, maana yake sasa ni hii, Mtume sallallahu alayhi wasallama akakataza mtu kufanya biashara na kuweka sharti ambayo iliyokuwa kinyume na sheria.
وضح الظهر؟
Imeeleweka sawa sawa?
وإن كان 100 شرط.
Lakini hata kama mtu ataweka sharti 100 ibendama hii sharti itakuwa kinyume na sheria, basi hiyo ni nini?
مخالف للشرع، هذا ممنوع.
Ni haramu.
وضح؟
Imeeleweka sawa sawa?
صاحب الدراجة الذي قلنا يحمل الفحم هذا،
Mfano huyu mtu ambaye wakwetu hao wachuuza makaa anakuja na kinga anatembeza makaa, ukanunua kwake mkaa, ukamwambia mimi lakini na sharti, nataka hii sharti uinipelekee.
اشتريت منه الفحم أنت، قلت له عندي شرط، تحمله إلى البيت،
Sharti yangu ni kwamba haya makaa nanunua kwako, lakini yanipelekee wapi? Nyumbani.
لو قبل
Akikubali
يأخذه للبيت،
basi anapeleka wapi? Atapeleka wapi? Nyumbani.
لو قال لك لا أنا من هنا أرجع،
Akasema hivi, la, mimi sikubali sharti yako, tunamalizana hapa, chukua mkaa wako nipelekee mimi na zangu nyumbani kwako.
ما في إشكال هنا.
Hakuna tatizo lolote.
وضح؟
Imeweka sawa sawa.
لو قبل يساعدك الحمد لله.
Akikubali kutimiza sharti yako uliyomuomba akusaidie, khairi, walillahi alhamd.
لكن تقول لي هذا الموبايل أنا أبيعه لك بشرط لا تبيعه ولا تهديه، لماذا؟ الهدية تجوز شرعا.
Aya, yani mfano mwingine ambao usiojuzu, unasikia sasa, ambao ni sharti na kuuza pia.
لما هذا شرط باطل؟
Anakuja mtu ambaye bwana, unauza simu yeye ndio. Aya, unamuuzia simu. Lakini anambia nakuuzia hii simu yangu kwa sharti usizawadiagi mtu yoyote. Kwa sharti usimpagi mtu yoyote. Swali linakuja, je, kutoa zawadi ni makosa kisheria ama sio makosa? Sio makosa. Huyu mwenye kutoa hii sharti, mfanya biashara, amekataza kitu ambacho sheria imeruhusu ama hajakataza? Falidhalika hadithi ya kwanza kule inaendana na sharti ambayo haitokuwa kinyume na yale ambayo sheria iliyoruhusu kwayo. Umeeleweka sawa sawa? Ama hii hadithi inakuja kutuelekeza kunako sharti ambayo mtu ataiweka hii sharti ikawa kinyume na yale ambayo sheria iliyoruhusu kwayo. Imeeleweka sawa sawa? Bimaana hadithi hizi hakuna nini? Mgongano. Naam.
قل له الأذان ولا نستمر؟
Ya خلاص nuadhin. Tamam.
قل يعني. اللهم صل وسلم. طيب مشايخ، انتبهوا معنا قليل عشان نمشي بسرعة شوية، نقرر أحكام بسرعة. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله عليه وصحبه وسلم، وبعد.
Naam, baada ya kumshukuru Allah, ziada rehma na amani zimwendee Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama baada ya hayo,
طيب معنا الحديث الذي بعده
hadithi ambayo inayofuata
اللي هو عنه يقصد ابن عمرو بن شعيب، نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع العربان. يسمونه العربون، ايش العربون؟ معروف ها؟
يقسمون
اي اقول لك يعني انت عندك شيء ربما تريد تبيعه، انا اقول لك خلاص هذا الأربون، اذا اشتريت منك سأخصم هذا القيمة، سأخصم منه وأعطيك الباقي.
نعم ايوه، معروف.
إذا ما تم البيع ما لا أرد، يعني خلاص ستأخذ أنت.
طيب.
هذه صورة ممنوعة.
في حالة غير ممنوع إذا رجعت لي مبلغ ما في مشكلة.
أيوة ما في إشكال.
طيب، hadithi inayofuata, hadithi nyingine ni hadithi ya 21, sawa. Wa anhu, kutoka kwa nani? Kwa Amr ibn Shuaib, anasema kwamba alikataza Mtume sallallahu alayhi wasallama an bai'il urban, kunako biashara ya urban. Hii biashara maana yake nini?
Au kwa lugha nyingine wanaita kwamba bai' al-arbun. Ni biashara gani? Mfano, mtu unaenda kwa mfanyabiashara. Wewe mfanyabiashara mnakubaliana, mimi niko na biashara yangu nataka kuuza. Haya, unaelewa kama anauza hii biashara. Sawa, ngapi? Mathalan hii ni simu. Haya, nataka niuze hii simu yangu. Kungapi? 120,000 au 100,000. Tayeb. Unaambia hii chukua, hii ni avance yangu. Nakupa hii avance. Kisha wewe nitafutie hiyo simu uniletee nayo. Sawa? Ukija tukaelewana, hii franga yangu 10,000 wewe nitoa avance yangu franga 50,000, nitakata katika ile pesa, sawa, ile 100,000 nitakupa 50,000 ya nini inayobaki. Umeeleweka sawa sawa? Lakini ikiwa kwamba hatutokubaliana, yule ambaye ulimpa ile avance yako 50,000, wewe hatakurudishia kitu hata kimoja. Inaeleweka sawa sawa? Imeeleweka?
تعيد.
Haya, mara ya pili. Mfanyabiashara na mwenye kununua kitu. Sawa? Huyu ni mteja na huyu. Haya, mimi nahitajia kitu fulani. Ah, sawa sawa. Kanitafutie nini? Mathalan tuchukue, kanitafutie gari. Haya, lakini ambaye hii gari tuelewana kwamba au mimi hii biashara yangu naiuza kwa pesa ngapi? 100,000 mathalan. Hey, 100,000 sawa. Lakini nahitajia avance. Haya, avance haya, chukua ngapi? 50,000, elfu pesa yote ya avance. Ukampa avance nani? Yule ambaye anayekwenda kuletea hiyo biashara. Lakini kwa mkawa mna makubaliano, hii 50 sawa na bei yetu tumekubaliana kwamba ni laki ngapi? 100,000. Ile biashara utakapoileta tukakubaliana mie na wewe kwamba mimi nikisapoti hii biashara wewe utapata ngapi? Pabakia ngapi? 50,000. Naelewa sawa sawa. Baba baki nimpe 50,000 ili nitimizie bei ya ngapi? Ya 100,000, sawa. Lakini endapo kwamba hii biashara tusikubaliani na tayari ushalipa avance, huyu mtu mkakaa kwamba wewe ile avance hautouliza chochote. Hautofanya nini? Hautouliza chochote. Umeeleza sawa sawa? Lakini katika hii hali endapo kwamba wewe ile avance yako ambayo umetoa ile mukaddam ile ya kwako hautouliza chochote, itakuwa umehomba. Hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam akakataza bei biashara haijuzu. Lakini endapo kwamba yule mtu akamwambia hamkubaliana, ana uwezo wa kurejeshea avance yako akaikupa tena, basi endapo ataikupa wewe usiombi chochote na yeye asiombi chochote, basi hapo biashara itakuwa ni sahihi, iko vizuri. Umeelewa sawa sawa?
طيب، الحديث الذي بعده
Hadithi inayofuata
عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: ابتعت زيتا في السوق. اشترى زيت في السوق، زيت المعروف هذا. قال: فلما استوجبته، يعني خلاص تملك، أصبح حقه واجب حقه.
نعم
قال: لقيني رجل فأعطاني به ربحا حسنا.
نعم
لقي رجل أعطاه ربح جيد، هو اشترى يريد أن يأخذ إلى السوق هنا.
نعم
قال: فأردت أن أضرب على يد الرجل، الرجل الذي يريد أن يشتري من هذا، يريد يعني كان ينهاه ويمنعه كذا. فأخذ رجل من خلفي بذراعي، بذراع، تعرف الذراع؟ أخذه يعني كان جذبه، فالتفت، التفت كده، لما الرجل كان أخذه التفت عليه هكذا أو إليه. قال: فإذا زيد بن ثابت الذي أخذ هذا، فقال: لا تبعه حيث ابتعته، يعني المحل الذي اشتريت ما تبيعه حتى تحوز إلى رحلك، تشيله توديه محل الرحل، يعني محل السكن بتاعك.
اشتريته.
فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى أن تباع السلع حيث تبتاع حتى يحوزها التجار إلى رحالهم.
تبتاع. نعم.
هذا هو المسألة دي. عندنا ماذا؟ السلع التي اشتريتها لا تبيعها، وضح، حتى تأخذها إلى ماذا؟
مكانه.
إلى رحلك أو إلى مكانك هناك.
طيب.
وأنت في صورة من الصور، يعني معلش عشان تكون الصورة أوضح.
طيب.
مرات يكون عندنا هناك في السودان لو رأيت في مكان مخصص يبيعون فيه هذه الأشياء بكثرة، سيارة تأتي بالجملة.
أيوة. أيوة بالجملة. أيوة.
بالجملة. مثلا الذين يعملون في باب الطماطم، هذا الطماطم يعني مجموعة 6 7 هم جالسين، جاء السيارة تحمل الطماطم هذا، يقوم واحد يشتري هذا الطماطم، واحد منا يشتري، ونحن جالسين محل القهوة هذا نشرب هكذا، أبيع لهذا يزيد يأخذ ربحه، ثم هذا يبيع لهذا وهذا يبيع، كلهم يمر عليهم كلهم.
أي معروف. أيوة. أي. أي السلع. أي.
بدل تجد طماطم مثلا 5 ب200، ستجد واحد بس ب200. بسبب ماذا؟
هذا زاد أيوة، هذا من الصور الممنوعة.
زيادة. طيب، hadithi nyingine inayofuata ni hadithi ya Ibn Umar radhiallahu anhuma qal, sikiliza, huyu Ibn Umar radhiallahu anhu, hii hadithi inaendana na hali yetu za sokoni, sawa? Haya, wafanyabiashara watanabahi kwa hili jambo. Anasema an Ibn Umar radhiallahu anhuma qal, kutoka Ibn Umar radhiallahu anhuma alisema, asemaje? Ibta'tu zaitan fi suq, nilinunua mafuta katika nini? Katika soko. Yani alienda sokoni akanunua mafuta. Tayib, falamma stawjabtuhu, pindi ambapo tayari yale mafuta nimeyachukua nishanunua tayari, yani nimesha yamiliki, laqiyani rajulun, aka nifata mtu, nikakutana na mtu. Iko wapi? Tuende sawa sawa ili muelewe. Akanunua mafuta wapi? Sokoni. Tayari haya mafuta ni ya nani? Ya kwake yule Ibn Umar, sawa. Ambaye nipo sokoni pale, laqiyani rajulun, akani nikakutana pamoja na mtu. Huyu ni mtu gani? Mubhamatu mjuu. Almuhim tunacholenga ni hukumu ndani yake hapa. Tayib, asema aje baada ya kuisha kuyanunua yale mafuta na yule mtu kukutana naye, fa'atani bihi ribhan hasana, akanipa kwa yale mafuta niliyonunua faida iliyokuwa nzuri. Mathalan ameenda sokoni, si ndio? Akakutana na hii simu, ndio mfano ili ueleweke sawa sawa. Hii simu akainunua kwa ngapi? Sheikh Akram ameenda sokoni akakutana hii simu nanunua kwa ngapi? 100,000. Sawa. Yuko pale pale sokoni tayari ashanunua, ishakuwa simu ya nani? Ya Sheikh Akram. Anatoka hivi angaliki pale pale sokoni, hajafika mahali popote wala kutoka kwa lile soko wala karibu ya lile duka. Akaja shekhe hapa au Sheikh Ishaq akaja akakutana na Sheikh Akram akamwambia, hii simu na mimi nilikuwa naitafuta. Ah, sawa. Lugha yetu ya mjini nasema aje? Na waamba resource. Sawa. Akamwambia, unaitaka? Basi nipe 120,000. Umeelewa sawa sawa mfano? Ndio mfano sasa wa Ibn Umar. Yule yale mafuta aliyonunua akakutana na mtu akampa faida ambayo iliyokuwa nzuri. Anasema fa aradtu an adriba ala yadi ar-rajul. Anasema Ibn Umar, nikataka kukubaliana na yule mtu, yani mshike mkono wake, tumekubaliana.
مبروك مبروك
Ambia ampongeze, tayari umenunua, achukua mzigo wako, chukua. Yani wamalizane, kila mtu aende kivyake. Huyu ni nani? Ni Ibn Umar na yule ambaye aliyempa faida iliyokuwa nzuri. Qala fa akhadha rajulun min khalfi bidhira'i, anasema akanishika mtu nyuma yangu, dhirai huko mkono wako huku nyuma, kana kwamba mtu anamkogota nyuma kwenye mkono wake. Kisha anasema aje? Faltaftu. Ibn Umar huyo ambaye anauza biashara yake ama haya mafuta yake ambaye anapata faida, anasema nilipotizama nyuma naye nikogota kumtazama hivi, fa idha huwa Zaidun ibn Thabit, kuja kutazama hivi nikamkuta ni Zaidi mtoto wa nani? Wa Thabit. Sawa, anamtazama anamuona ni Zaidi ibn Thabit, ambaye huyu ni nani? Ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba yule akasemaje? Faqala, akasema kumwambia yule ambaye anafunga yani ile biashara ambaye anauzisha mafuta yake ambaye ni Ibn Umar kwa mtu mwingine ambaye pata faida, akamwambia aje? La tabi'hu, usiuzishe hiyo biashara yako, usiuzishe haithu ta'atahu, usiuzishe biashara yako sehemu ambayo ulipoiuzia ile biashara. Umeeleweka sawa sawa? Akamkataza akamwambia usiuzishe hii biashara yako, yani haya mafuta yako usiuzishe mahali sehemu ambayo umeinunulia ile biashara yako. Anaendelea saje? Hatta tahuzahu ila rahlika, hadi pindi ambapo utakapoichukua hii biashara yako ukaipeleka kwenye kipandwa chako. Mathalan, umeenda sokoni kununua, uko na gari lako umelipaki sehemu nje ya soko, umeingia sokoni umenunua mzigo. Anamwambia huyu mzigo ununua, asije mtu mwingine labda ukapata kukuzidishia ukaona faida ukauzisha pale pale mahala ambapo umenunua ile biashara, ukataka kuiuzisha na wewe pale pale. La, chukua ipeleke kule ambapo sawa ni nyumbani au ni nje, yani isi yale mahala ambapo nini uliponunulia ile biashara na wewe uiuzishe kwa mtu mwingine. Akasema aje? Fa inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, kwani hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama naha, alikataza Mtume an tubaa silau haithu tubta'u, kwamba mtu asiuzishe biashara mahala ambapo kaiuzia ile biashara. Umeelewa sasa?
Mtume kakataza usinunue biashara mahala ambapo umenunulia ile biashara. Kisha akasema hatta yahuzaha tujaru ila rihalihim, hadi pindi ambapo wafanyabiashara watakapoichukua na kuipeleka sehemu zao. Mathalan, una duka lako, ipeleke katika duka lako, ndiyo fanya nini, uzishe na wewe hiyo biashara. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alitoa mfano wa kwao Sudani. Sudani, yani watu hata ukienda pale Kukotebu unaweza ukayaona ya, si ndio? Anakuja mtu ni tajiri, yani ana gari lake limejaa, mathalan ana tomate, ana nini ameleta, au analeta mikeke yake mingi, sawa. Elmuhimu analeta biashara yake, gari lake limejaa, anakuja. Kisha panakuwa mtu pale ni mtu ambaye ni tajiri, ana pesa zake, na yeye anambia, eh bwana, hii gari yote ni ngapi? Anambia mimi nairangua yote kwa ujumla, si ndio? Kisha baada ya kuirangua anakuja mwingine pale pale, anambia, na mimi nakurangua, sawa. Mwingine na mimi nakurangua, na mimi nakurangua. Utaona ile ambayo labda wewe ungeenda kununua ile tomate pale, yani ile fungu ambalo ungeliwekewa, au kwenda kuinunua, badala ya kuinunua mathalan franga 2000 unaenda kuinunua franga 5000, sawa? Sababu huyu hapa ameleta bei yake na huyu bei yake na huyu bei yake. Mtume akamwambia biashara ukitaka kuinunua mahala nunua, hakuna tatizo, lakini usiuzishe ile ile sehemu ambapo umenunulia ile biashara. Ichukue, kama ni dukani kwako ipeleke dukani kwako, nenda uipaki, yani lugha yetu, uende ukaitereke pale biashara yako, kisha ufanye nini? Uiuzishe hiyo biashara yako. Imeeleweka sawa sawa?
Naam. Usalli inshallah.
Kwa hiyo tuswali inshallah. Baada ya swala watakao kuwa na maswali tauliza maswali yetu. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.